Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake.
Wallahi kwanza nashukuru.
Ni fursa kubwa kabisa
za kuvuna mafanikio mema na faida za kile ambacho kinapatikanwa hapa katika jukwaa hili.
Kwa sababu jukwaa hili la kwanza linalenga kuelimisha, kutoa faida kwa umma.
Watapata faida za kiroho, watapata faida pia za kimwili.
Unaweza ukaona jambo lipo lakini usilitambue kama ni neema.
Ishike hii kauli.
Jukwaa hili limekuwa likialika watu mbalimbali na watu wakileta maudhui mbalimbali.
Kwa hiyo tunatoa shukurani Dr. Sheikh Yusuf Diwani na timu yake yote kwa ujumla kuweza kulifikiria hili
kwa ajili ya kusaidia umma.
Tukutane tena katika jukwaa. Jukwaa hili ni jukwaa mujarab sana.
Hili ni moja ya majukwaa makubwa.
Ukiwa unasikiliza daima haukosi, bali utapata faida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baad, ima baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ilivyo ada na kawaida, leo ni miongoni mwa siku ambayo tunakuelekea katika jukwaa letu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na lengo kubwa ni la kwenda kupata taaluma za aina mbalimbali. Lakini kumbuka jukwaa hili linafanyika hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila Alhamisi. Na yote kwa yote unaweza kupata mawasiliano yetu ukatupigia kwa simu namba 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Zetu namba unaweza kutupigia ili kupata mwongozo uliokuwa bora kabisa wa namna gani unaweza ukawasiliana nasi ili kuweza kupata utaratibu na mwongozo kamili wa kuweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali au ofisi yake kwa ujumla wake. Hivyo mimi leo nipo katika jukwaa hili kwa lengo kubwa kutaka kwenda kuangazia mambo mengi yakiwemo kutazama masala ya afya za miili, lakini pia na masala ya kijamii, namna gani unaweza ukaimarisha afya yako, lakini pia namna gani unaweza ukaimarisha imani yako hapo ulipo, tena basi bila kuchagua dini yako wala rangi yako, sababu kuna masala yakielezwa yanatosha kabisa kukuimarisha katika nafsi, lakini pia kuwa timamu kiakili na kuamini ya mambo yanawezekana, isipokuwa tu ikiwa umepata utaratibu na mwongozo uliokuwa bora kabisa. Ninaye sambamba Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Nitakwenda kumwalika hivi punde ili aende akatujuze miongoni mwa taaluma adhimu sana hapo ulipo unaweza kwenda kuipokea, na kama kawaida atalitawalia jukwaa hili kwa kutaka kukupa taaluma hapo ulipo, lakini pia kukuelekeza namna gani unaweza ukajinasua dhidi ya aina ya matatizo ya aina mbalimbali, ikiwemo masala ya tezi dume, masala ya mkono wa idi. Yote hayo utayasikia katika jukwaa letu hili, na muda huu mimi nichukue nafasi na fursa hii ya kumpatia kipaza hichi Sayyidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili azungumze nanyi wana jukwaa ambao tunaungana nanyi kila ifikapo Alhamisi na kuendelea. Hivyo ni alike na nikabidhi maiki hizi kwa kusema faltafadhal mashkura Sayyidna Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, karibu sana, jukwaa hili ni lako, litawalie na fursa ni adhimu kwa ajili yako.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka wala wasiwasi, kupitia katika jukwaa letu hili tumekuwa tukipokea simu nyingi sana, watu wanashukuru, wanasema wazi wazi kabisa kupitia katika jukwaa letu hili wamepata manafi.
Kwa maana manfaa ya aina mbalimbali. Na kisha wakasema mara kadhaa wanatuombea dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alidumishe jukwaa hili, lakini nasi atupe afya bora ili tuweze kuyafikisha yale yaliyo mazuri, kwa sababu ni jukwaa lenye manfaa, linawafaa walio wengi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwetu sisi katika dua zenu tunasema amin ya rabbi ajib. E Mwenyezi Mungu, tunaomba tujibu na utukubalie na utupokelee dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika siku ya leo katika jukwaa letu hili nataka nitoe taaluma kidogo sana kwa wale ambao wapo majumbani na lakini wanasumbuka sana na suala la usingizi. Yani mtu halali anajaribu kutafuta usingizi huku na kule, halali, imma kwa sababu ya al-iktiabu watawaturi walqalaqi, imma kwa sababu ya mtu huyo anakuwa na hofu nyingi inakuwa imemjaa, anakosa usingizi, au wasiwasi unakuwa mwingi, anakosa usingizi, au anakuwa ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo unaompelekea yeye kukosa usingizi, au nau min anwai au sababu min alasbab, au miongoni mwa sababu za aina kadha wa kadha zinazompelekea mtu huyo akajikuta yupo katika mashaka ya kukosa usingizi. Kuna vitu ambavyo vimeelezwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam,
ambavyo wewe hapo ulipo hapo nyumbani kwako unaweza kuvipata vitu hivi kwa wepesi sana, alafu kadhalika ukaviandaa kwa utaratibu tutakao kuelekeza, alafu kadhalika ukaona maelekezo ya Mtume Muhammad yalivyo madhubuti katika kuhakikisha wewe unakuwa salama kiafya, unakuwa salama kimwili, unakuwa salama kiakili na hata salama kisaikolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam
Ni vitu vinne. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuna kitu kinachoitwa talbina.
sallallahu alayhi wasallam
Anasema at-talbinatu mujammatu lifuadi almarid wa tadhhabu bi ba'd alhuzni au kama qal. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii talbina mujammatu lifuadi almarid, kwanza ina uwezo wa kutibu madhara ya moyo wa mgonjwa anayesumbuka sana na matatizo ya moyo.
sallallahu alayhi wasallam
Wewe ambaye wasiwasi sana umekutawala, kuna kitu kinachoitwa talbina kimeelekezwa kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam
Lakini kadhalika wewe ambaye wasiwasi umekutawala na hofu, na wewe ambaye usingizi unaruka kabisa, basi kuna kitu kimeelezwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kinachoitwa at-talbina.
sallallahu alayhi wasallam
Lakini kadhalika wewe ambao una msongo wa mawazo, huzni imekutawala, kuna kitu kimeelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kinachoitwa talbina.
sallallahu alayhi wasallam.
Nini hiyo talbina? Hapa ndugu yangu, hapo nyumbani ulipo ndipo nataka sasa upate maalumati haya kwa uchache biidhnillah, alafu nawe ufanye hapo nyumbani, utaona matokeo bora na yaliyo mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, hayo matokeo ambayo yanaelezwa au hiyo talbina ni nini? Talbina ni mjumuiko au hasaun yumal min milaqataini min daqiqi shair, kwa maana ni mjumuiko ambao huwa unaofanywa, kwa maana ndani yake unaambatana na vijiko viwili vya unga wa ngano iliyo safi, yani daqiqu shair, unga wa ngano iliyo safi. Tafuta hapo nyumbani ngano iliyo safi kabisa. Kisha baada ya hapo, baada ya kutafuta ngano ambayo ilikuwa safi, upate vile vile wakubu min labani, na glasi ya maziwa, kwa maana kikombe kimoja cha maziwa. Lakini kadhalika wakubu minal mai, na kikombe kimoja cha maji. Lakini wa mil'aqatu asali nahlin, na kijiko kimoja cha asali halisi iliyotokana na Nyuki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani talbina ni mjumuiko wa vitu vinne. Kitu cha kwanza ipatikane vijiko viwili vya unga wa ngano halisi, lakini kadhalika ipatikane glasi moja ya maziwa, kitu cha pili hicho.
Halisi.
Cha tatu ipatikane glasi moja ya maji, lakini kadhalika kitu cha nne vijiko viwili vya asali. Hivi vitu vikichanganywa kwa pamoja ndivyo vinatengeneza kitu kinachoitwa atalbina. Talbina ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mujammatu lifuadi lmaridi wa tudhhib bi ba'dhi lhuzni. Anasema hii ni mujarrab sana, ina uwezo wa kutibia maradhi ya moyo kwa mtu mwenye wasiwasi sana, mwenye presha za hapa na pale, mtu mwenye msongo wa mawazo, huzni imemtawala. Lau kama atatumia hii talbina itakwenda kupoza mashaka haya na atajikuta mtu huyu anabaki kuwa salama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba, ewe ndugu yangu, hapo ulipo, tafuta ngano iliyokuwa safi, upate vijiko viwili vya unga wake, kisha upate glasi moja ya maziwa, lakini kadhalika glasi moja ya maji na vijiko viwili vya asali. Changanya kwa pamoja, alafu weka katika narin hadiatin, weka katika chombo, weka jikoni, lakini moto uwe hafifu kabisa, ichemke kwa moto mdogo mdogo sana, ndipo unapata kitu kinachoitwa talbina. Kisha baada ya hapo sasa utakuwa unapima kipimo cha kikombe cha kahawa cha hii talbina. Kila baada ya masaa matatu utakunywa kipimo kile cha kikombe cha kahawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili haya ya kukosa usingizi, kuwa na wasiwasi sana, hofu imekutawala, kuwa ni mtu ambaye huna furaha pale ulipokaa. Basi inshallah hii ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, kwa nini inatengeneza mfumo wa usingizi ukaja vizuri? Ni kwa sababu hii talbina unapoitumia kwa mujibu wa taaluma inaonyesha ya kwamba inafanya vitu vinavyoitwa taaziz. Taazizi ambayo bila shaka ina uwezo wa kwenda kusababisha kutoka, yani kutengeneza kwa homoni inaitwa almelanin, melatonin.
Melatonin nao.
Homoni hii almelatonin ni homoni ambayo inazalishwa katika tezi inaitwa alghuddatu sunburia. Ni tezi ambayo inapatikana nyuma ya jicho la mwanadamu na karibu na ubongo wa huyu mwanadamu. Na hii sasa ndiyo homoni ambayo ina sifa ya kupangilia usingizi, yani mtu alale kwa wakati, lakini kadhalika na amke kwa wakati, na inaondosha msongo wa mawazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo sasa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema at-talbinatu mujammatu lifuadi lmarid. Tumia sasa, bila shaka utatushukuru, utasema jukwaa limenifaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka baada ya kutoa taaluma hiyo chache kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad, sasa nije katika kutazama kidogo amradul prostata wa ilajuha, yani maradhi ya prostate au tezi dume, na vipi tunaweza kuitibu tezi dume bila ya kupasua, bila upasuaji, bila operation.
Sallallahu alayhi.
Unawezaje kutibu mashakili haya ya tezi dume? Lakini hiyo tezi dume ni nini? Madhara yake yapoje? Na vipi sasa mtu anaweza kupata ilaj, matibabu yaliyo sahihi kwa mujibu wa maelekezo sahihi na kwa mujibu wa tajruba, yani majaribio namna yalivyofanywa na ya natija ikawa nzuri kabisa. Hiki kitabu ni cha Mwamba, hiki ni kitabu kinachoitwa Atibu Lbadil wa Mujizatul Istishfa hiki. Lakini kitabu hiki kimeandikwa na Ad-Doktor Majda Muhammad Ash-Shahawa na ikafanyiwa tahqiqi na Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Tukimzungumza Mahmud Hassan Ad-Dimairi, tunamzungumza ni Ad-Doktor ambaye yeye ni khabirul a'shab, kwa maana ni mtaalamu anayeshughulika katika maabara ikitafiti mimea iliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii ili kwa ajili ya natija kwa wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi anasema tu'tabaru ghuddatul prostata wa kuthratu lhadithi anha min amradi lasri. Anasema inafahamika na kutambulika kwamba tezi dume na wingi wa kuzungumziwa maradhi haya ya tezi dume kila sehemu, min amradhi lasri, yeye anasema ni katika maradhi ya zama za sasa. Bal asbahat hajis yuariqu lkathirina min annas, bali sio tu ni maradhi ya kisasa, bali vile vile imekuwa ni janga ambalo linawapata wengi miongoni mwa watu, hususan kibara sin, hasa wale watu wenye umri mkubwa. Waman yuanuna min iltihabi almasaliki albauliyati almutakarrira, lakini na wale ambao wana tatizo la kusibiwa na mashaka katika sehemu ya njia za mkojo, hasa matatizo yanayojirejea rejea mara kwa mara. Kwa hiyo tezi dume ni janga la kidunia. Lakini kadhalika alprostata ghuddatun taqau asfala almathanna. Tunapoizungumza hii prostate ni tezi ambayo inayopatikana chini ya kibofu cha mkojo mubasharatan, yani baada tu ya kibofu cha mkojo inayofuatia ni tezi dume. Lakini tuhitu biqanati majra albaul, hii tezi dume imezunguka, yani zile qanati majra albaul imezunguka zile taratibu au ile sistimu nzima ya njia za mkojo, ndio imezunguka hiyo tezi dume katika hali za namna hiyo. Lakini wa huwa alambubu alladhi yanqulu albaula min almathannati ila khariji aljismi, nalo ni bomba ambalo linalobeba au linalochukua mkojo na kuutoa nje ya mwili wa huyu mwanadamu. Watufrizu alborostata saila almanawiya, lakini kadhalika vile vile hubeba hii prosteti nini, saila almanawiya, yale maji maji ambayo ndani yake yana zile chromosomes. Watasubuhu dakhila majra albauli, na hutonea pale katika sehemu ya njia ya mkojo. Liyakuna bidhalika alwasatu sailu alladhi tahtajuhu khalaya alhayawanati almanawiya, ili kufanyika kwa hayo ni kwa sababu ndani yake kunapatikana nini? Kwa maana katika hali ya namna hii kunapatikana chakula cha zile hayawanatul manawi, kwa maana zile chromosomes litaghdhiyatiha wa kadhalika hatta takdhifa kharij aljismi, ili ziweze kumea na kuwa imara mpaka pale ambapo zinapokwenda kutolewa nje ya mwili wa huyu mwanadamu. Lakini huyu mwanamume sasa, kuna wakati anaweza akapatwa na mashakili haya ya vitu vinavyoitwa tadakhumul prostat alhamid, kwa maana kuvimba kwa hii tezi yenyewe. Tena maradhun shai'un alamiyan, ni maradhi ambayo yameenea sana kiulimwengu hivi sasa. Tezi dume ni hatari. Tezi dume ni maradhi ambayo yameenea sana kwa zama za sasa. Yusibu rijala almusinnin, yanawapata wanamume hasa wale wenye umri mkubwa, mara nyingi sana wanakuwa katika hali za namna hii. Sasa kutadhihiri nini? Fatadhahara a'radu tadahumi alborostata fi wahidin min kulli arba'ati mimman tajawazu sinna alkhamsin, kwa maana hudhihirika matatizo na mashaka ya mtu kuvimba kwa tezi dume katika kila mmoja miongoni mwa wanamume wanne, kunakuwa na mtu mmoja ana mashakili ya tezi dume. Sasa tujitazame hapa, tuko wanaume wangapi katika kila wanne? Basi wewe utabaini kabisa kuna mmoja tayari ana mushkili huu, anajua au hajui. Tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Na ndio maana tumeandaa jambo maalum kabisa ili linaloitwa prostate kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee madhara haya kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa takwimu zinaonyesha kila wanaume wanne yupo mmoja katika hao wanne ambaye ana hatari ya kusibiwa na athari ya prostate, kwa maana kuvimba kwa tezi yenyewe katika hali za namna hiyo, na hasa kwa wale watu ambao tajawazu sinna al-50, waliovuka miaka 50, mina rijal, kuanzia miaka 50 kwenda mbele. Ukiwaona wanamume wanne hawa wana miaka 50 kwenda mbele, basi mmoja kati ya hao wanne ana hatari ya tadahumul prostat, kuvimba kwa prostate au tezi yenyewe katika hali za namna hiyo.
Wayusabibu a'radan bauliya muzijatan wa mu'limatan ahyanan. Hali hii inaweza ikasababisha mashakili ya aina kadha wa kadha katika njia za mkojo. Tena wakati mwingine mtu anawezekana akaenda haja ndogo, hali ya kuwa haja hiyo inaambatana na maumivu. Tazidu hiddatuha maa taqaddumi sinni wa ziyadatu hajmi alborostata. Lakini kadhalika ule ukali wa maradhi haya, njia za mkojo kuwa zinaziba, inazidi kutokana na namna umri unavyozidi kuwa mkubwa, lakini na namna jinsi ule uvimbe wenyewe wa tezi unavyokuwa unazidi, ndiyo pia njia za mkojo na zenyewe zinazidi kuwa dhayiq, zinazidi kuwa nyembamba zaidi, na mkojo unazidi kutoka kwa tabu na kuuma zaidi. Kwa hali hiyo sasa ndio maana tukakuandalia prostate, kwa maana dawa hii mujarrab sana, ambayo lau kama ikitumika kwa taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ina nafasi bora ya kumaliza amradhu alborostat, maradhi ya prostate biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakasema Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi anasema asbabuhu umuman la tazalu majhulatan. Angalia mambo ya ajabu. Anasema sababu za maradhi haya ya prostate mpaka sasa tunavyozungumza, sababu zake bado hazijafahamika kiuhakika. Walakinaha ghaliban takunu bisababi taghayyurati fil hormonati dakhil alprostata. Lakini kadhalika imefahamika na kutambulika, inawezekana kwa kiwango kikubwa kabisa athari na mashakili haya ya maradhi ya prostate ni kwa sababu ya kuparaganyika na kuvurugika vurugika kwa homoni za kiume, kwa maana testosterone. Zikiparaganyika hizi, una hatari ya kupata tadhakhumul prostat, kwa maana kuvimba kwa tezi yenyewe. Kwa hiyo lau kama yeye ndugu yangu utajiona una a'rab, viashiria hivi na kuja kuvitaja hivi sasa, basi fanya haraka sana ujipatie dawa yako hii inaitwa prostate au tezi dume kwa dozi yake kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunajaribu kutazama kwa uchache inda tadakhumi hadhihi alghudda, kwa maana pale ambapo inapovimba hii tezi dume, fa innaha tadghatu ala majra dhakari alladhi yamurru abraha, basi huenda kugandamiza katika bomba hili au katika mrija huu ambao unapitia ndani yake mkojo, hugandamiza katika sehemu ile, fatasirahu wa tamnau tadafuqi albauli biquwatin min almathanna, basi hali hii itapelekea kugandamiza katika mrija huo na kusababisha kutowezekana kutoka kwa haja ndogo au mkojo kupita, yani kutoka katika utaratibu wake unaohitajika, kwa sababu njia zimefunga sasa. Kwa hiyo mkojo inabidi utoke kwa nguvu, kwa tabu na kwa maumivu makali kabisa katika hali za namna hiyo. Na miongoni mwa viashiria vyake vinakuja kama hali ifuatayo, yani wewe ambaye una alama za uwepo wa maradhi haya ya prostate au kuvimba kwa tezi dume, miongoni mwa viashiria vyake ni hivi: moja, kuthra tabawuli naharan wa laylan. Utamuona mtu anakwenda haja ndogo sana nyakati za usiku au mchana, mara nyingi sana anakwenda yani katika muda unaokaribiana, baada ya dakika 10 15 anaenda tena, baada ya dakika 10 15, basi utamuona anakuwa hivyo katika hali za namna hiyo. Tena fi baadhi alahyan. Lakini wataqtiu albauli waljuhdi fi tafrighi almathan, lakini kadhalika pamoja mtu huyo anakwenda katika hali za namna hiyo, anakojoa, kisha baada ya hapo akirudi kuna vimatone vya mkojo vinaendelea kudondoka katika hali za namna hiyo. Kamaliza kukojoa, lakini bado akitoka pale katika sehemu hiyo anahisi kabisa kuna vijimatone vya mkojo vinaendelea kudondoka. Hii ni hatari, inakupa ishara kwamba una tadahumul prostat, tezi inavimba. Fanya haraka wewe ambaye utakayejiona katika hali za namna hii, uipate hii dawa yako mujarrab inayoitwa tezi dume. Hii ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wadhufu fi tadafuqi albauli, wakati mwingine utaona mkojo unatoka kwa udhaifu sana, yani unatoka kidogo sana.
Basi hii ni katika dalili hizo. Washuuru baada fatratin qasiratin min azamani ila alhajat litabawuli maratan ukhra, lakini utaona kwamba utahisi tena baada ya muda mfupi, unaona tena kuna hisia ya kwenda tena haja katika hali za namna hiyo. Irtabqa kamiyatun kabiratun min albauli fil mathanna, kwa sababu katika kibofu cha mkojo kinabaki kiwango kikubwa kabisa cha mkojo.
Tayib.
Unajua mwanadamu ili aweze kwenda haja ndogo, yani katika mathana kibofu cha mkojo inatakiwa kiripoti gramu 300 mpaka 350 ndio mtu anahisi kwenda haja. Sasa ukienda haja unakojoa labda gramu 50, alafu 200 zinabaki. Baada ya muda mfupi hivi, yani mwili utatengeneza tena hali ya namna kuanzia katika figo na maeneo yake katika ile sistimu nzima ya masala ya mkojo, basi kadhalika utaanza kujisikia tena haja. Badala ukojoa ile gramu zote uzimalize, haumalizi, wewe unatoa nusu, alafu baadaye ndio maana utaona muda unakuwa karibu sana wa kwenda haja baina ya haja ina inayofuatia, utajikuta unakuwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukiziona dalili hizi unabaini kabisa ya kwamba una hatari ya kuvimba kwa prostate au tezi dume. Na aliye bora kabisa ni yule mtu ambaye anapojijua dalili hizi anafanya haraka namna ya kutafuta matibabu kwa haraka ili kutibia maradhi yake katika ukamilifu wake. Mmoja katika wasemi anasema, anaeleza katika maneno ya msingi, anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, tibia maradhi kabla hajafikia kwa daktari ambaye special katika maradhi hayo, hajafikia kukwambia na kusema ya kwamba kwa hapa yalipofika maradhi haya hakuna tena namna, subiria kitachofuatia katika hali hiyo. Kwa hiyo fanya haraka, tibia maradhi, ukiyawahi yanatibika biidhnillah. Lakini yajidu rajulu nafsuhu yanhadu min alfirashi iddat marati athnaa al-layl, utamwona ndo mtu halali vizuri usiku, anaamka mara kwa mara kwa sababu hali ile inamjia mara kwa mara kutoka kwenda haja ndogo. Hizi ni katika ishara za tadahumul borostat, kwa maana kuvimba kwa tezi. Lakini ishara nyingine, alamun wa harqanun wa suubatu fi ibtidai wa iqafi tabawul, ni mtu kuwa na maumivu na wakati mwingine kuhisi mkojo unaunguza, lakini wakati mwingine kuona mkojo unatoka kwa ugumu kabisa, wakati anapoanza kukojoa maumivu, na wakati mkojo unapomalizika pia unamalizika kwa maumivu. Hizi ni ishara ya kwamba tezi inavimba. Fanya haraka we ndugu yangu upate prostate, dawa yako mujarabu hii kwa ajili ya mashakili hayo biidhnillah. Lakini miongoni mwa sababu zingine, ujudu damin fil bauli, ni mtu kupatikana kwa chembe chembe za damu katika sehemu, katika mkojo wake. Haya ni katika mambo ambayo yanaweza yakajitokeza. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, nataka nimalize hapa kwa kuwaambia ndugu zangu hivi, hunaka farqun baina tadakhumi alborostat alladhi yusibu almusinnina wa baina iltihabati alborostat la tusibu dhukura.
Yallah.
Kuna tofauti baina ya kuvimba tezi ambayo inaweza ikawasibu wale watu wenye umri mkubwa, na kuna tofauti baina ya vitu vinavyoitwa iltihabatul borostat, kwa maana infection katika tezi yenyewe. Hii infection allati tusibu dhukura, hii sasa ina uwezo wa kuwasibu wanamume wote, fi ayi marhalati min marahili lumri, katika hatua yoyote au katika rika lolote lile la umri. Yani mtu asifikirie kwa maana prostate anaweza akaipata nani mzee tu peke yake. La, kuna vitu vinavyoitwa iltihabatul borostat, infection katika tezi yenyewe. Hizi zinaweza zikampata yoyote katika wanamume na katika umri wowote. Anaweza kujikuta mtu ameingia katika mashakili haya. Tena inawezekana min marahili lumri baada albulugh, baada tu ya kubalighe ukajikuta unaingia katika mashaka haya. Wa baadhu almusabina biltihabi alborostat la yashkuna min ay a'radi mutlaqan, lakini na baadhi ya wale watu ambao wana tatizo ila infection katika tezi yenyewe, inawezekana wakawa hawahisi hisia yoyote kabisa, yani hawana viashiria vyovyote ambavyo vinaweza kumjulisha wewe hapo ulipo tezi ina mashaka, tayari imeshashambuliwa na ipo katika hatua mbaya, anakuwa hawezi kujua. Fi alwaqti alladhi takunu fi alghuddat fi halati iltihabi almuzmin. Walba'd alakhar, lakini kuna baadhi ya watu wengine kad yashku min a'rad iltihabi alborostat, wana uwezo wa kupata hisia inayokwenda sambamba na athari ya infection katika tezi, fi alwaqti allati la tadhharu tahalilu almakhbariya au jarathim, katika hali ambapo mtu hajaenda Kulifanya utaratibu maalum wa kutibia maradhi yake, au hajaingia maabara ili kufanywa uchunguzi wa mashakili yake. Yaani unawezekana ukawa unajiona uko sawa, lakini kumbe tayari ushaumia. Kwa jambo la msingi, sikiliza sasa baadhi ya viashiria vya mtu mwenye infection katika tezi. Maana vile tuliangalia viashiria vya mtu aliyevimba tezi, na hivi ni viashiria vya mtu mwenye infection katika tezi lenyewe.
Vimba tezi. Tezi.
Na kwenda haraka ili kadhalika tumpishe hapa mgeni wetu ambaye ni amiri wa umoja wa Hadhir Sheikh Rajab Salum, ambaye inshallah muda si mrefu tutakuwa naye hapa inshallah biidhnillah. Sasa sababu za mtu mwenye iltihabat, mwenye infection iko hivi, utajuaje? Utajua hivi. Moja, sayalanun khafifu min majra albaul khasatan fi sabahi wa yakunu alifrazu shaffafan au bilauni alhalibin wa lazjan wa qad yulahidhu alifrazu inda fathati majra albauli au najiduhu mutajammidan wa qafilan majra albauli alamami.
Tayib.
Sababu ya kwanza, sayalanun khafif, ni mtu kuona maji maji mepesi sana yanatoka katika sehemu ya haja ndogo, khasatan fi sabah, sasa nyakati za asubuhi, jichunguze. Lakini wayakunu lifrazu shaffafan, na yale maji maji yanayotoka utaona kama vile gundi namna yalivyo yanaganda, au bilauni lhalib, wakati mwingine utaona yana rangi ya maziwa hayo maji namna yanavyotoka. Waqad yulahidhu lifrazu inda fathi majra albaul au najidu mutajammidan, wakati fulani utaona amekuja ameganda pale katika sehemu ya kutokea, sawa. Au utaona waqafilan majra albauli alamami, na hapo utaona hata mtu akikojoa ndo mkojo unatoka, yani njia mbili, anaona unatoka njia mbili, una infection wewe.
Njia nyingi. Njia mbili.
Allah akunusuru na atunusuru pia.
Amin.
Lakini sababu ya pili, harqanun inda tabawul, ni mtu kusikia mkojo unaunguza wakati unatoka unaunguza. Wa kuthra tabawul, na kukojoa sana. Idhul maridhu bi anna albaula ghaira safin, bi anna albaula ghairu safin, na utataona huyu ambaye anayekwenda haja ndogo ya kwamba mkojo wake ni mchafu sana, atakuwa anauona hivyo mwenyewe tu ataona. Wayahtawi ala mawaddin aliqatin ala shaklin khuyutin rafia, lakini ataona ule mkojo namna ulivyo unataka kufanana na uzi, yani kama jinsi anavyoona uzi namna ulivyo, atauona huo mkojo wake unakuwa katika hali za namna hiyo. Una infection katika tezi na una hatari. Fanya juhudi upate dawa yako hii inaitwa Borostat, kwa maana tezi dume, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumaliza mashakili haya. Lakini kiashiria cha tatu, alamun asfali kisi lkhusya, ni mtu kupata maumivu katika sehemu ya korodani. Yani we mwanamume ambaye unasikia korodani zako zina maumivu, zinauma, una hatari ya infection katika tezi. Lakini wakad yamtaddu ila mintaqati sharji, na inawezekana maumivu haya yakaenda katika ule mshipa unaelekea katika sehemu ya haja kubwa. Unasikia kunakuwa na maumivu, ni ishara ya kwamba una infection katika tezi. Hivyo ni lazima ufanye jitihada za maksudi upate dawa yako hii prostate, ambayo ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria kingine, alamun biludhui tanasuli au bilkhusya, ni mtu kuwa na maumivu sana katika viungo vya uzazi, kwa maana katika sehemu zile za viungo vya uzazi, au bilkhusya, au katika sehemu ya korodani yenyewe. Kiashiria kingine, alamu asfali lbatni, ni kuwa na maumivu chini ya tumbo, wa dhahari, na kuwa na maumivu ya mgongo. Wakad yashtaddu lalamu, na inawezekana maumivu yakawa makali kabisa, wayushbihu lmaghsal kulyawi, na ikapelekea ikafanana kama vile mtu mwenye matatizo ya figo. Ndio unaweza kusikia upande mmoja, ima wa kulia unauma sana wa tumbo lako, ama upande wa kushoto unauma sana wa tumbo lako, maumivu ambayo yana ukiyasikiliza vizuri unaweza kuhisi yanatokea katika sehemu ya figo. Inawezekana una infection katika tezi dume. Bila shaka chukua juhudi za maksudi kabisa katika kutibia mashakili haya. Kiashiria kingine, fuqdanu raghbati aljinsiya, ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Wa ahyanan yuaddi ila dhufi aljinsi, na wakati mwingine hata kuwa dhaifu katika kuliendea tendo lenyewe. Angalia hapa, yani unakosa hamu ya tendo na hata ukiwa nayo hamu ya tendo unakuwa yope, yani mambo hayaendi sawa. Inawezekana una hatari katika sala zima la tezi dume.
Tezi dume.
Tukisema yope maana yake hivi yani hatari.
Mtu ambaye yani mambo yanakuwa ni shughuli hakuna.
Sasa inshallah, kwa hiyo jitahidi sana uweze kutibu mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo wakati fulani mtu anakuwa hivyo, anakosa hamu ya tendo, lakini kadhalika na hata akiwa na hamu yenyewe anakuwa dhaifu sana, na ndio maana tunakuambia pia upate mkono wa Idi pia nao ni mujarab kwa ajili ya majambo yaende sawa sawa. Lakini jambo jingine, suratul qadhfi, ni kuwa mfumo jogoo mwepesi sana kufika, sekunde unayoanza ndo sekunde unayomaliza. Maana yake unakuwa mwendo kasi, ukianza tendo la ndoa sekunde hiyo hiyo tayari umemaliza na huna uwezo tena wa kurejea. Prostate hiyo, iltihabatul prostate, hiyo ni infection katika tezi, inawezekana kusababisha mashaka kama haya. Ondosha mashaka haya kwa kujipatia dawa yako hii mujarab inayoitwa prostate au tezi dume biidhnillah. Lakini jambo jingine namalizia, alamun inda al-inzal, ni mtu anaweza kuhisi maumivu wakati anapofanya tendo la ndoa, wakati anapotoa zile mbegu za kiume, wakati huo anasikia maumivu makali. Wakad yakunu lmaniyu makhlutan biddam, na hata akizitazama zile mbegu zake anazomwaga ataona mbegu hizi zinaambatana na chembe chembe za damu. Wa fi baadhi lhalat yashuru lmaridhu bianna inzala lmani ghairu kamilin, lakini kuna wakati mwingine inawezekana akawa anatoa mbegu lakini anajisi kabisa kwamba kinachotoka kwake ni hewa tu, mbegu zenyewe hakuna kabisa. Hizi ni iltihabatul prostat, ni infection katika tezi dume. Lakini kitu kingine, ihtilamun mashubu bialamin, ni mtu kuwa anaota sana anafanya tendo la ndoa, lakini kunaambatana na maumivu. Anaota anafanya tendo la ndoa na akiamka anahisi maumivu makali katika sehemu za kiume. Hii ni hatari. Sasa lau kama wewe ndugu yangu utakuwa katika hali za namna hii, jikague vizuri. Nuzulul mani ma'al bauli, wakati mwingine akienda kukojoa mkojo unatoka pamoja na mbegu za kiume. Lakini yashuru ba'dhu almarda bi'tilali sihhati wa adamu tarkizi wal ijtihad kad tahduth mudhaafatun ukhra, na yapo mambo mengine mengi sana yanaweza kujitokeza kutokana na mashakili haya ya iltihabul prostat, kwa maana kuwa na infection katika tezi dume. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye bila shaka umetufuatilia vizuri katika jukwaa letu hili na ukabaini haya yanayosemwa, imma moja au mawili au yote yamethibiti kwako, ni kufanya haraka. Anasema mmoja katika wasemi, wadawi daa kabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara. Anasema yatibie maradhi kabla hayajafikia hatua ambayo atasema katika hatua hiyo daktari bingwa katika maradhi hayo, kwa hatua yalipofikia sasa hakuna namna, fanya haraka, yatibie kwa haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tajalia kila la kheri. Hii dawa ya prostate kwa maana tezi dume ni mujarab sana kwa dozi kamili ambayo ni chupa 5 hizi dozi yake kamili, ambayo ina uwezo wa kumaliza mashaka haya bila ya kufanya upasuaji biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya haraka, njoo ujipatie tezi dume hii, ni mujarab kwa ajili ya mambo haya. Lakini kadhalika tunayo hapa hii kitu hii inaitwa haqul mujarrab, jurriba miraran wa saha. Haqul mujarrab ni mjumuiko wa mimea 9 na mjumuiko wa maji ya aina 3 ambayo haya yamekusanywa kwa pamoja. Ni maalum sana kwa wale ambao wenye matatizo ya sihir, uchawi, umelishwa uchawi, kula mauchawi usiku, lakini kadhalika kuna wale wana maradhi ambayo vyanzo vya maradhi yao hayatambuliki ni nini. Ushaenda sana mahospitalini, umefanywa vipimo vya kila namna, wanaambiwa maradhi hawana, ila wao wenyewe wakijitathmini wanajiona kabisa wapo katika maradhi mazito kabisa. Hii ni mujarrab sana, haqul mujarrab. Bila shaka lau kama unaipata na unaitumia utasema alhamdulillah rabbil alamin. Lakini wapo wale ambao wana maradhi na maradhi yao yanatambulika kidaktari, wamepimwa wakafahamika maradhi yao ni maradhi fulani, na wakapewa dawa maalum huko hospitalini zinazokwenda na sambamba na maradhi yao, lakini bado zile dawa hazina msaada kwao, hawaponi, hawapati nafuu ya aina yoyote, pamoja kwamba wanatumia dawa. Inawezekana kuna Uchawi ambao umeingia katika mwili ukajifananisha na amradul albiolojia na maradhi hayo ya kibaiolojia. Lau unapata fursa ya kuitumia haqul mujarrab, wewe mwenye maradhi yanayotambulika kama maradhi ya kibaiolojia lakini hayasikii dawa za kihospitalini, hii ni mkombozi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Uipate haqul mujarrad kwa dozi kamili kabisa. Lakini kuna wale watu wa hii kitu hii, nuksi, mikosi, mabalaa, magundu na mfano wa hayo. Hii inaitwa tanwirul jasad. Hii ni kwa ajili ya kunawirisha na kutengeneza mwili uwe na nuru iliyokuwa sawa kabisa au safi kabisa. Unajua nuru ndio mpango mzima, na kama jinsi ambavyo tunavyosema mara kwa mara, kuna watu wengine wanapata nuksi kwa sababu tu wao ni mabingwa wa kuzini, alafu hawaogi. Yani mtu anazini alafu haogi. Na hata kuna watu wengine wao hawazini, wanafanya tendo la ndoa. Maana kuna tofauti baina ya kufanya tendo la ndoa na kuzini. Kufanya tendo la ndoa ni wewe ukiwa na mkeo, kama mzee Nyundo pale. Mzee Nyundo anafanya tendo la ndoa, hazini. Na kuna mtu ambaye yeye anazini. Sasa kuna wengine wao wanafanya tendo la ndoa lakini hawaogi. Sasa wakikosa kuoga wanapata nuksi, kwa sababu wanakuwa wanatembea na majanaba. Sasa ogeni kwanza, alafu ukishaoga janaba, oga hii dawa kwa utaratibu ambao utakaoelekezwa, itatia nuru nzuri sana, mambo yatakwenda sawa. Kuna watu wanafanya biashara, biashara haziwini, hazifanikiwi kabisa kwa sababu tu ya nuksi walizokuwa nazo. Hii dawa ni mujarrab sana. Kuna watu wana maelewano mazuri na maongezi mazuri na watu matajiri, watu wakubwa ambao wanaweza kuwavusha, wana ahadi nzuri za kuweza kufikia katika malengo yao, lakini hazifanikiwi kwa sababu miili yao ina nuksi. Dawa ambayo bila shaka inaitwa tanwirul jasad ni mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha manuksi, mamikosi na mabalaa ya kila namna. Ndani yake katika hii haku nini tanwirul jasad, ndani yake ina mau zamzama, yani maji ya Zamzam, ina kiasi cha maji ya Zamzam, na ndani yake kuna maul matar, kuna maji ya mvua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maji ya mvua ameeleza ndani ya Qur'an yanavyoweza kuondosha athari na hamazat, yani mabalaa yale yanaweza kutokana na mashaitani.
Tanwiru
Kwa hiyo hasad pia hii ni nzuri sana. Lakini kadhalika kuna mau zamzama ambayo Mtume anasema mau zamzama lima shuriba lahu, akinywewa maji ya Zamzam basi mtu anywe kwa nia. Hata ukioga pia uoge kwa nia maalum, mwambie ya Rabbi nisafishe mwili wangu, ya Allah nakuomba nifanyie wepesi kupitia katika tanwirul jasad, ambao bila shaka mambo yatakwenda sawa biidhnillah. Alafu kisha baada ya kutumia hii, nenda katika kazi zako, biashara zako, ahadi zako, utaona mambo jinsi yanavyonyoka kwa idhini ya Allah kupitia asbabi hii, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia, tunaye hapa huyu mkono wa Idi mwenyewe sasa. Huyu ndiye mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndiyo mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha. Wewe ambaye unababaisha katika tendo la ndoa una hatari sana, kwa sababu ukibabaisha kwenye tendo la ndoa kuna kuwa na shida wakati wote, unaweza ukaibiwa mke, yani ndo maana yake. Sasa fanya haraka uipate hii ili uwe mlinzi madhubuti kwa ajili ya mkeo. Mambo yataenda sawa. Ibn Qudama ana maneno anasema maneno, miongoni mwa watu wajinga ni mwanamume ambaye yeye anababaisha katika lile tendo la ndoa, alafu karidhika eti ametulia kabisa, yani wakati tendo la ndoa lenyewe la kubabaisha. Na anasema miongoni mwa wanawake wajinga ni yule ambaye hauridhishwi na mumeo katika tendo la ndoa, yani hanengeneki huyu mume vizuri pale katika tendo la ndoa. Wewe una babaisha babaisha tu, alafu eti na wewe umeridhika. Tafuta utatuzi wa matatizo haya. Mkono wa Idi ndio mujarrab kwa ajili ya kutatua shida hizo biidhnillahi alkarim. Pata dozi kamili, alafu utakuja kutuambia biidhnillah. Bila shaka naamini utasema alhamdulillah, jukwaa limetufaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi inshallah kwa leo, na tunazo hapa dawa zingine nyingi tu. Tuna ramadi ambayo ni maalum kwa ajili ya maradhi ya macho.
Kwa wale wenye mtoto wa jicho, wale ambao wana matatizo ya kutoona vizuri, wanaona maruerue, lakini kuna yule ambaye ana tatizo la presha ya macho ambayo inaweza kumpelekea kuwa kipofu na mfano wa hayo. Hii Arramad dozi yake ni chupa 12 hizi, ambayo ni mujarab sana kwa ajili ya kumaliza mashakili haya. Na tunazo hapa dawa zingine nyingi. Tunayo Alkabid, hii ni maalum kwa ajili ya masala ya kabidul wabai, kwa maana hepatitis A, B na C. Tunayo hapa Arramad nini zaitu al-ahmar, mafuta mekundu haya ambayo ni mujarab kwa wale watu wenye ganzi katika mwili. Mwili unapata ganzi sana, mwili unawaka moto sana. Haya mafuta ni mujarab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mengine mengi. Tupigie simu, tutakuwa tueleze jambo lako, na inshallah nasi tutakushauri katika yalikuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tunaona sasa mgeni wetu tayari ameshafika, basi nasi tunamkaribisha katika hadhira hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, wapenzi Waislamu na wale ambao si Waislamu wenye kufuatilia kipindi hiki cha jukwaa la Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, falillahi alhamdu. Leo nami nimebahatika kuweza kuhudhuria katika jukwaa hili, jukwaa ambalo limekuwa likitupatia faida nyingi za kiimani lakini pia na za kiafya. Falillahi alhamdu, naamini wengi tumekuwa tukistafid, na haswa wale ambao hawawezi kumdiriki kumfikia Sheikh Yusuf Diwani kwa ukaribu kupitia darsa zake, naamini kwamba wananufaika hasa. Lakini vile vile yapo mambo ambayo tunaweza kujifunza, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ambayo yataka kila unalolifanya ulifanye kwa ujuzi. Na kwa bahati iliyokuwa nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudus amesema, ta'rifuni qabla an ta'buduni wa kaifa ta'buduni wa lam ta'rifuni, kwamba nijueni kabla hamjaniabudu, na vipi mtaweza kuniabudu hali ya kuwa hamnijui. Hii ni kuonyesha kwamba unapotaka kusoma dua uelewe hiyo dua maana yake nini, na dua gani isomwe kwa wakati upi na isomwe vipi. Lakini kama itakuwa ni dawa, ujue dawa gani inatibu maradhi yepi, na hiyo dawa inatayarishwaje. Lakini vile vile utambue kwamba ule uhalali wa kuiandaa ile dua, kwa sababu isije ikawa hiyo dawa labda kuna vitu vyenye najis na kadhalika vikatiwa ndani yake.
طيب.
Sasa hayo yote yataka Muislamu na yule ambaye si Muislamu anayefuatilia vipindi ajifunze mambo haya ambayo yanapatikana kupitia jukwaa hili la Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Falillahi alhamdu, maradhi ni mtihani kwetu binadamu, lakini haipaswi kwamba baada ya kuyapata kwa kuwa ni mtihani basi uridhike kwamba mimi bana haya maradhi tena ndio Mungu kashanikadiria. La, yatakikana ufanye jitihada,
Sahih.
utambue hayo maradhi, zile asbabu za kuingia katika mwili wako, na utafute dawa iliyokuwa sahihi uweze kutumia kuyaepuka maradhi hayo.
Sahih.
Na haya si maneno ambayo tumeokota okota, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha hivyo baada ya kuulizwa Na wanafunzi wake, anatadawa ya Rasulullah, e Mtume, je, tujitibu sie tuna maradhi tunapaswa kujitibu? Qala naam. Mtume akasema ndio. Tena akaongeza, tadawa ya ibadur rahman, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna likulli da'in dawa, hakika katika kila ugonjwa kuna dawa yake. Na ndio utaona hapa leo Sheikh Yusuf ametuwekea kila aina ya dawa. Kwa nini asiandae dawa moja akatuambia hii inafanya kila kitu? Likulli da'in dawa, kila ugonjwa una dawa yake. Lakini si kila mwenye kutengeneza dawa anajua. Baadhi ya watu wanatayarisha dawa, lakini ule ujuzi wa kujua hii ni dawa inafanywaje, inatayarishwaje, hana ujuzi huo. Kwa hivyo tutumie hizi fursa kabla hazijatuondoka, kwa sababu hizi kwetu ni neema, na neema ada yake ni kwamba usipoichunga basi huwezi kujua thamani yake ila pale itakapokuwa imekuondoka. Falillahi alhamdu, Sheikh Yusuf bin Diwani Al-Ghazali, hii kwetu ni hazina kubwa mno. Binafsi kama Sheikh Rajab namfahamu kwa zaidi ya miaka 25, nimekaa naye kwa karibu, tumefanza dua nyingi mno. Falillahi alhamdu, tumepata kutayarisha dawa kadha wa kadha. Kwa nikikwambia Sheikh Yusuf ni mtu mwenye kujua, si kwa maana ya uchawa vile tulivyozoea mambo ya kuchawiana chawiana, kusifiana sifiana. Haya ni mambo ya hakika kabisa, na hata ukimsikiliza katika maudhui zake unatosheka kiakili, unatosheka mpaka kiafya. Yani kabla ya kutumia dawa zake unaanza kupona kwa vile anavyoeleza dawa, namna alivyoitayarisha, namna inavyokuja dalili zake na namna itakavyokusaidia. Falillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amtawilishie umri na ampe afya.
Allahumma amin, amin. Kwa sote pia.
Takriban miaka zaidi ya 15 tulikuwa naye kule Zawiani tukiwa tunafanza dua mbalimbali, na leo nitamkumbusha katika yale masala ilikuwa tukifikwa fikwa na mambo mazito, au kuna watu wanakuwa wanafanyiwa mambo ya dhulma, wanafanyiwa mambo mabaya, ilikuwa tukitawasal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa adhkar, tena adhkari zenye siri kubwa mno,
Yallah. Tayib. Naam.
na ndani yake utaona kwamba kuna siri ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imejificha.
Sahih.
Kuna ule uradi tulikuwa tukisoma Sheikh Yusuf,
Yallah.
Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah, Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah ya Rahmanu ya Rahimu, Allahu qaribu, Allah qaribu,
Qaribul mujibu Allah, Allah. Qaribul mujibu Allah. Allah. Qaribul mujibu
Allah ya Maliku ya Qudusu, Allahu qaribu, Allah qaribu.
Allah. Qaribul mujibu Allah.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani.
Ujibu dai. Sah.
Angalia siri ya dua hii, huu radi Allahu qaribu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu karibu, si kuwa yuko karibu tu, karibul mujibu, yani ule ukaribu wake anajibu dua za mwenye kuomba.
Yallah. Sahih.
Katika lugha ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza Muhammad, waambie niko nao karibu.
Sahih.
Tena ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya muombaji pindi atakaponiomba. Sasa idha daani, Sheikh Yusuf bin Diwani Al-Ghazali anajua pindi atakaponiomba.
Yallah. Yallah.
Na ndio mtu mmoja asema, bwana mimi nimeombaomba sana dua, lakini bwana mambo yangu si bado yako vile vile. Kuna vitu umeviacha.
Sahih.
Kuna kanuni hapa.
Zinataka zizingatiwe ili kile unachoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ijaba na kabuli.
Sahih. Sahih.
Sasa lazima uvielewe. Alhamdulillah, ukifika katika jukwaa kama hili utapata ilmu bure, lakini pia utapata ushauri. Hiyo dua yako unataka kufanya ina nia ipi?
Naam. Sahih.
Makusudio yako ni yapi?
Naam.
Kama ni Qur'ani tusome sura gani, lakini tusome mara ngapi?
Tayib, tayib.
Kuna dua hapa hukaa watu takriban watu 40, watu 50, watu 100.
Sahih.
Na nyingine Sheikh Yusuf anasema tupate na vitoto kidogo vile viyatima, takriban vitoto 21 witiri.
Naam. Sahih. Au 41.
Sasa kila kitu kinakuwa na maana yake, au 41.
Sahih.
Sasa haya mambo sio mambo ya kuvamia vamia au kila mmoja afanya tu kama anavyojisikia, la, yataka apatikane mtu ambaye ana ujuzi wa masala kama haya.
Tayib.
Lakini hata uradi ukiusikiliza, Allahu karibu karibul mujibu, na kuna kile kiitikio chake Allahu karibu Allah.
Tayib.
Unaona hilo neno Allah, anaingia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ismul Jalal,
Tayib.
jina ambalo lina siri kubwa mno.
Naam.
Kama utakuwa umezingatia dua yako, unasoma, unambembeleza Mwenyezi Mungu, unarudi ya Allah, unarudi ya Allah, hilo jambo litakuwa na siri kubwa mno, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusahilishia jambo lako.
Sahih.
Kama ni maradhi atakuepuka, kama ni haja Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia.
Tayib.
Yanapatikana katika jukwaa la Dr. Sheikh Yusuf Midiwani Al-Ghazali.
Yalla.
Ndugu zangu katika imani, lakini vile vile leo nataka nimkumbushe zaidi Sheikh Yusuf.
Yalla.
Kuna zile dua tulikuwa tukisoma kwa ajili ya kinga za magari,
Sahih.
kinga za majumba, na kisha mwisho au mwanzo au katikati tulikuwa tunazisoma zile beti za kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih. Sahih.
Allahu Akbar. Mambo makubwa sana. Na yakumbuka haya wakati ule Sheikh Yusuf ukitolea baadhi ya maelekezo katikati ya dua.
Allah.
Allahu Akbar, mambo makubwa, mambo mazito.
Sahih.
Na leo nayakumbusha haya mambo, zile beti ambazo zilikuwa zikisomwa, unasema: Rabbi muondoshe dhalimu endaye akifitini, audhie binadamu walio katika dini, ndiwe uliye hakimu wala huna rufani, takabali ya manani iwe kun fayakun, takabali ya manani iwe kun fayakun.
Tayib. Yalla. Yalla. Allahu akbar. Yalla.
Wangapi waondoao wenye nyingi tughuyani, wakaacha mali zao na watoto majumbani, wapambue zao nguo hao, kwa hima tuwabaini hao, takabali ya manani iwe kun kun, takabali ya manani iwe kun.
Allah. Nyingi tughuyani Allah. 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 Iwe kun fayakun. Allah iwe kun fayakun.
Na hapa utaona katika surati Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Yalla. An yaqula lahu kun fayakun.
Kwa hiyo hizi dua zinapangiliwa katika mfumo maalum.
Sahih.
Kama utakuwa hujapewa siri yake, utaona kama ni dua tu za kawaida, lakini ndani ya dua hizo kuna siri katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna siri katika ayatu al-Quran.
Sahih.
Ndugu zangu katika iman, walillahi alhamdu, mimi nimekuwa nikifuatilia fuatilia sana hili jukwaa, na rafiki yangu mmoja yuko Dubai alinipigia simu akaniuliza na ananiambia, bwana, nimeona dawa za shekhe mmoja huko Tanzania anaitwa Shekhe Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Naam. Tayib.
Nikamwambia naam, namfahamu vizuri.
Sahih.
Kuna dawa ameizungumza ina habari ya mkono wa Idi, nikacheka sana.
Yalla.
Ndio hii Shekhe Yusuf, eh?
Ndio hii shekhe.
Habari yake kubwa hii.
Yalla.
Hii dawa ina habari kubwa. Sasa anaiuliza, anasema hii dawa maelezo na dalili alizozisema zote mimi zinanigusa.
Sasa naweza kuzipata kwa njia gani? Juzi nikamwambia bahati nzuri mimi nimealikwa katika hicho kipindi, na nitakapofika nitauliza ili swali ili shekhe atoe ufafanuzi kwa watu labda ambao wako nje, utaratibu wake ukoje.
Sahih. Yallah. Sahih.
Na alhamdulillah ni katika dawa ambazo kabla ya kipindi nimejaribu kumuuliza Sheikh Yusuf vitu vilivyoingizwa humu ndani, dawa zilizoingia humu ndani, falillahi alhamdu, ni dawa ambayo ni nzuri, juriba miraran wa sahha.
Tayib. Naam.
Na ukisikia juriba mirara maana yake imejaribiwa zaidi ya mara moja na imeleta majibu mazuri kwamba ni sahihi.
Sahih.
Walio na mashakil katika hali kama hii wakitumia wanapata hali tofauti. Una nini wewe ndugu yangu ambaye mpaka sasa una mashakili kama hayo bado hujatumia dawa kama hii? Ni kuombe tumia fursa hii adhimu, itumie dawa hii kwa maelekezo utakayopewa, asa khairin qarib, kwa kile ambacho unachokikusudia.
Sahih.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kuweza kuhudhuria katika jilsa hii ya kheri, jilsa ya jukwaa la Dr. Sheikh Yusuf bin Diwani Al-Ghazali, mtu ambaye kiukweli kabisa anafanya jitihada kubwa na alhamdulillah athari zake katika jamii ni kubwa mno, na niwaombe Waislamu na wasiokuwa Waislamu walio ndani ya nchi na walioko nje ya nchi waweze kutumia haya manufaa yanayoweza kupatikana, kwani hizi kwetu ni katika zile neema. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtaulizwa kunako neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoneemesha. Leo tunaye kijana kama huyu wa Kitanzania ambaye ana jitihada kubwa, anatayarisha dua, anatayarisha dawa, anaeleza zile dalili ambazo kwa kweli kwa masomo anayeyatoa, kama ingekuwa ni masomo haya ya kiduniawia, basi saizi huyu bwana ana master. Ana master katika masala haya, ni masala adhim. Hata baadhi ya madaktari wana comment wanaona kwamba hivi vitu vinafanania na yale masomo waliyosomea wao kibiolojia, lakini kwa sababu yanazungumzwa katika lugha ya Kiarabu, mtu mwingine anadogesha dogesha, anaona kama vile ni mambo tu ambayo kazoea zoea.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Yusuf, akujalie kheri wewe na ndugu zako na harakati zote ambazo zinaendelea.
Allahumma amin. Amin inshallah. Amin.
Nami inshallah niko pamoja nanyi na tutaendelea kuhudhuri katika jilsa hii ya kheri kwa ajili ya kuweza kuamsha umma wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu pia, ili kuendelea kupata nafahati ambazo zinapatikana katika jukwaa lako hili.
Amin inshallah. Sahih inshallah. Amin.
Mwenyezi Mungu alibariki jukwaa hili na alijalie kila aina ya kheri inshallah.
Allahumma amin. Inshallah.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama namna ambavyo tumesikia jukwaa mwanzo mpaka kufikia tamati, mimi niseme sina la ziada zaidi ya kukuambia kwamba ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo kwa wewe ambaye utakayekuwa umeguswa na jambo, unataka kupata mwendelezo ama kuuliza au kupata ufafanuzi kunako yaliyosemwa, basi unaweza kutupigia kwa simu namba 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Ndizo namba ambazo unaweza kupigia simu ukasikilizwa, ukashauriwa kwa mwongozo uliokuwa bora. Lakini pia kumbuka, ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Tutatena kipindi kijacho hapa hapa ofisini kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu.
Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume.
Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada.
Mwanamke Zangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako.
Maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.